Vipi lakini?
Poa.
Sikuoni siku nyingi, vipi ulikuwa wapi?
Ni nisafiri kidogo, nilienda huko kwa wazee kuangalia.
Ah, ndio maana nilikuwa sikuoni. Vipi huko wanasemaje huko nyumbani?
Hawajambo, nashukuru Mungu.
Vipi zawadi, umetuletea zawadi gani?
Sijaacha hata zawadi.
Ah, sio.
Nimerudi mimi kama mimi.
We.
Kwani zawadi ni kitu gani? Wewe unataka zawadi gani?
Zawadi yoyote mimi nakubali.
Usijali, kwani zawadi si mimi tu nimerudi.
Ah, fresh.
Hiyo ndio zawadi vizuri kwako.
Ni jambo jema. Jambo jema.
Yeah.
Nashukuru sana. Vipi lakini huko?
Fresh tu wewe.
Ah, nimekumisi sana sasa.
Ndio nimerudi, usiwe na hofu.
Ah, hapo sawa, jambo jema sana.
Nimesharudi.
Ah, sema nilikuwa nawaza ulivyoondoka ghafla.
Ulikuwa unawaza nini sasa?
Ah, nilikuwa najiuliza huyu wapi? Sema ile siku ulionipigia simu. Baada ya kunipigia simu kwanza niona ujumbe. Cheki jina namba yako.
Ananikubali kweli kweli.
Mtoto wa jirani sawa.
Eh. Lakini mtoto ni mzuri, mtoto wa Kichina.
Mweupe huyo hatari.
Yaani tuseme ndo kwa mfano mke wangu eti siku moja mtoto katoka kama huyu. Ah, sikuelewi.
Sina kwake ndio hivyo hivyo, bahati mbaya tena.
Lakini mtundu haya. Nenda kacheze na wenzako eh. Sawa eh? Baadaye mwambie mama nitakuja sasa.
Bye. Bye. Ila mume wangu sasa hivi umetulia kweli.
Eh.
Pombe umeacha kila kitu au? Au ndio umeamua tu?
Sema ise.
Ulifurahi ulichukia?
Ah, we, nichuki. Sio kweli.
Vipi lakini si ulifurahi, umeona ule ujumbe?
We, sana. Yaani kwanza nilivyoona ile namba imekuja. Nilikuwa na kazi nikaitisha kabisa ndio. Hivyo yani ndio nilivyokuambia yani.
Usijali mpenzi wangu, na nisharudi tena.
Eh.
Mambo kama kawaida.
Hadi la. Tunakaa hivi tunapiga story. Umeacha pombe siku hizi?
Ah. Nimeona pombe yenyewe haina hata maana. Sasa huko ndani vipi?
Ndani kuko fresh.
Kweli?
Kama kawaida.
Manake tunataka tujue kuna mchele umebakia kiasi gani huko ili nifanye mipango kwa sababu ni kweli kweli.
Na kweli pesa shetani mume wangu.
Nikisema sasa nisirekebishe humu ndani, ile pesa yenyewe nitaamua kwenda huko kupiga vitu vyangu.
Ila CHOGO mume wangu mimi nafurahi sana. Kama umeamua kuacha pombe, nafurahi sana. Maana nilikuwa nachukua kwa mtaani, sio poa. Mara sijui mume wake mnywa pombe. Sina amani. Sina amani kabisa. Ila kama umeacha pombe mume wangu, mimi nitashukuru sana.
Nimeacha kwa kweli.
Na bora uache.
Sasa hivi kama nilivyokuambia, sasa hivi nina mambo mengi nataka nifanye mke wangu.
Ni bora ufanye mambo mengi maana hapa nyumbani sio poa.
Na nimeona sasa hivi sasa ni bora kununua tofali kwenye kiwanja.
Niko kitu cha kula.
Haya vipi hapa? Eh? Haya wewe unafanya nini na udada?
Njoo kwanza kwanza.
Nije kufanya nini?
Njoo kwanza.
Unafanya nini na udada?
Kwani ni nani?
Nikwambia baadaye mimi.
Unaenda wapi?
Subiri kwanza nitakuwa.
Unaenda wapi?
Sikiliza mimi nisikilize.
Wewe nitakuumiza wewe.
Wewe dada, wewe dada.
Vipi mikwala yako ya kishamba potea huko bwana.
Hakuna mimi
Yeye kwamba mimi nani yake?
naona kushangaa unakuja tu vu.
Wewe unapolamia bwana watu kwa sababu bwana kwako.
Ukiona pala bwana ujue au mtunzi mwanaume.
Namtunza.
Au mtunzi utamtunza siku akitoroka.
Ila wewe unatafuta kukutunza. Wewe tuheshimiane. Wewe dada wewe.
Haumtunzi, hauna dili toleo umeshaishiwa ndugu yangu upo.
Usinipande kichwani. Wewe dada wewe. Umekosa bwana wako?
Umekosa bwana ndio umekosa bwana bwana watu upo.
Eh? Tuheshimiane. Nitakuvuruga.
Ukiona bwana anakukimbia yangu hauna ishi.
Nitakuwa dada wewe. Mimi.
Bwana ukimtunza akukimbii aslani upo.
Wewe ndo unaishi.
Hauna mapenzi ya kweli.
Kwa hiyo unaogopa.
Sema babu.
Shwari, mambo ni aje?
Fresh wema?
Furu kabisa.
Ah, furu babu.
Ah, za siku.
Salama babu.
Usikie nini ndugu yangu?
Fresh tu.
Umeadimika au sio?
Nipo. Eh, nipo baba.
Wapi pande zipi sasa hivi?
Nilikuwa huku mwanangu.
Au sio?
Nilikuwa na nunua zangu hivi. Ama kuna kitu ni tatizo kidogo mani.
Tatizo gani ndugu yangu hilo?
Mwanangu shemeji yako babu, shemeji yako babu.
Ehe.
Leo nimeakanyaga.
Bwana tujenge mimi nyumba za kupanga nishazichoka.
Ndio.
Ndio nishazichoka. Baba mwenye nyumba akifika hapa kelele kelele kelele.
Sawa. Lakini pia nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Sasa hivi nataka tufanye kitu hiki kimoja tu.
Kipi iko?
Ambacho nimekwambia ni bora tujenge kule ili hapa tuame.
Mungu wewe kuacha pombe. Na maana kama ungekuwa unaendelea kunywa pombe, ingekuwa mtihani.
Mtoto.
Mimi si ndo nakwambia
Mimi najisifia kwa sababu mke wangu nakupenda.
Mtoto mzuri nzuri.
Mashallah.
Wangu nakupenda pia.
Unanikosha wewe.
Nakupenda pia hata.
Yaani sitaki hata kusema mambo mengine yani. Maana najisikia aibu.
Maana uchelewa kuropoka.
Oya.
Kivipi tena?
Yaani inabidi nikusimulie baba.
Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, tukisema tafuta sehemu tukatulia kidogo sasa.
Hamna no, hapa hapa babu, maana haraka sana sasa hivi.
Ah, poa.
Sehemu naenda.
Hebu niambie naweza kukusaidia mazo.
Bana. Nimefumania na shemeji yako nilikuwa na yule dada nani.
Usiniambie ndugu yangu.
Baba. Kule mwanangu kule ukutani mimi nilikuwa nimesimama baba. Sasa hivi mwanangu shemeji yako huyu hapa. Oya. Nimeumbuka leo babu. Mimi nikabidi niwaache nikimbie.
Umekimbia?
Nilikuwa sina cha kufanya babu.
Ungemaliza tatizo pale ndugu yangu.
Ningemalizaje pale? Yule kaja na perfume. Huyu mwenyewe ana hasira sana.
Kwa hiyo sasa
sijui na sasa hapo sijaenda nyumbani.
Mpaka sasa hivi.
Hadi sasa hivi babu nazurura sielewi.
Kwa hilo babu nikupe pole kwanza. Unajua sisi ni wanaume, sawa? Changamoto kama hizi lazima ziwepo. Japokuwa alisemaga wanaume uhuni suna, lakini ndugu yangu utakiwa upunguze. Sawa.
Babu.
Kwanza sisi nikusaidiaje ndugu? Takiwa mpige shemeji na kanga ndugu yangu. Matatizo yataisha. Wanawake
wafanye kitu kimoja. Baadaye uje pale nyumbani.
Haina noma, Sawa, mimi nitakuja.
mimi hili jambo kubwa.
Ila hilo zingatia nilokuambia ndugu yangu.
Haina noma.
Ndio hivyo.
Maana najisikia aibu mie.
Sasa unajisikia aibu ya nini bibi yangu?
Yaani mtoto mzuri kama yeye maridadi unanifanya mimi moyo unaenda. Yaani nikikuona hata hivi yani kwamba ile unapita ile unatingishika basi mimi napata shida kweli kweli.
Wacha wewe huyo.
Ehe. Sasa bwabwa. Ubwabwa maharage. Si unajua vitu vyangu?
Navijua.
Kipiga vile ubwabwa maharage ukika vidudude vyako pale na nini mara uko meka nini nini vya vinyanyanya vile
basi. Hivyo sio vya kunifunza mwenyewe navijua.
Nakujua mke wangu na mambo yako sio mabaya. Ndio maana sijakosea kukuoa. Mke wangu.
Kuna mengine anatibua yani nini jamani Abe shoga yangu.
Asia. Vipi mbona hivyo shoga yangu kama umepaniki?
Shoga yangu niache kwanza.
Kuna tatizo gani?
Shoga yangu nimemkuta shemeji Nimewakuta shoga yangu.
yangu uliwakuta. Kwa hiyo ikawaje?
Hao shemeji yako anikimbia.
Kaukimbia?
Anikimbia shoga yangu.
Chekeshe shoga yangu. Kwa hiyo ilikuwaje ukalianzisha?
Nimelianzisha shoga yangu limeruka huko.
Kama nakuona.
Yaani anataka siku, yaani anataka haje hapa tena miguu yake. Nitamuonyesha show.
Shoga yangu kwani bwana wako nani?
Si yule muza genge pale.
Muza genge?